Nchini Sudan, mashambulizi ya angani yamerindima tena kwenye mji mkuu wa taifa hilo Khartoum hii leo, huku mazungumzo ya amani yanayofanyika huko Jeddah, Saudi Arabia, yakiwa bado hayajapiga hatua yoyote. Wanadiplomasia wa Saudi Arabia wanasema pande zote bado zinajigamba kwamba zitashinda kwenye makabiliano hayo. Zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Hata hivyo, baadhi ya mashirika ya habari yameripoti hali ya utulivu kiasi mjini Khartoum wakati mazungumzo hayo ya Jeddah yaliyoanza mwishoni mwa wiki yakiendelea. Mpango huu wa amani unaosimamiwa na Marekani na Saudi Arabia ni jaribio la kwanza na kubwa la kukomesha mapigano ambayo yameyageuza baadhi ya maeneo ya Khartoum kuwa uwanja wa vita na kuvuruga kabisa mkakati unaoungwa mkono kimataifa wa kurejesha serikali ya kiraia baada ya miaka mingi ya machafuko yaliyosababisha mgogoro wa kibinadamu. Mapigano hayo yaliyozuka Aprili 15 yamesababisha vifo vya mamia ya watu na wengine maelfu wamejeruhiwa na kuvuruga usambazaji wa misaada, huku watu 100,000 wakikimbilia mataifa mengine kupitia bandari ya Sudan ama ndege. Miongoni mwao ni Amina Tijani aliyeikimbia Khartoum.
والله ما شعوري شعور يعني ما فكرت انه انا اطلع من السودان يوم من الايام، لكن يا هو الظروف طلعانا وكده، يا هو خلانا بيوتنا، يا هو نفسنا تاني ما عندنا حاجة.
Ninaapa kwa Mungu, vile ninavyojisikia sasa, sikuwahi kufikiri kwamba nitaondoka Sudan, lakini mazingira yamefanya niondoke. Tumeondoka kwenye nyumba zetu bila ya kitu na sasa tuko hapa kwa sababu Sudan imeharibiwa, ndiyo maana tunaondoka.
شعوري شين شديد يعني خلينا السودان وماشيين بلد الناس لكن كل شيء عشان السودان اتخرب، عشان كده ماشيين.
Aliyewahi kuwa mwakilishi maalum wa Umoja wa Ulaya katika eneo la Pembe ya Afrika, Alexander Rondos, ameiambia DW kwamba jumuiya ya kimataifa inaweza kufanya zaidi kusaidia katika mzozo wa Sudan. Rondos ambaye kwa sasa yuko nchini Kenya amesema serikali kote ulimwenguni zilitakiwa kufuatilia kwa karibu kuongezeka kwa mzozo huo baina ya majenerali wawili wa vikosi vya serikali na vile vya wanamgambo wa dharura RSF ulioanza mwezi uliopita. Kulingana na Rondos, si mkuu wa jeshi la nchi hiyo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan wala Mohamed Hamdan Dagalo, kiongozi wa RSF, ambao wana haki kwa kuwa ni viongozi hao hao walioondoa kabisa uwezekano wa mageuzi ya kidemokrasia nchini humo. Rondos ametoa wito kwa mataifa ya kikanda kuchukua jukumu kubwa zaidi katika mazungumzo ya makubaliano ya amani baina ya pande zinazohasimiana huko Jeddah. Lakini amesisitiza pia umuhimu wa mataifa jirani kuhusishwa kwenye mazungumzo hayo kwa kuwa hayo ndio mataifa yanayoathirika zaidi na ambayo yanatakiwa kupelekewa misaada ya kiutu. Lakini pia Rondos ameonya juu ya mzozo huo kusambaa na kuwa na athari mbaya kote ulimwenguni, akiulinganisha na ule wa Somalia wa miaka ya 1990. Amesema ukweli mchungu ni kwamba ikiwa utaendelea, taifa hilo linaweza kugawanyika.